Waziri wa Elimu Profesa George Magoha katika ziara yake ya uzinduzi wa madarasa ya CBC katika shule za sekondari eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, alidokeza kuwa wizara yake haijajiandaa kwa mvurugiko wa kalenda ya elimu iwapo kutakuwa na marudio ya uchaguzi.
So should there be a repeat election during my tenure, which I hope not, then we shall make sure that it may then have to mean that we may have to sit down as stakeholders and see whether it will be fair to examine the children if they will have lost a considerable amount of time. And I really pray that that does not happen.
Magoha amesema kwamba wizara yake ina matumaini makubwa uchaguzi mkuu ujao utakamilika katika raundi ya kwanza na hivyo basi shughuli ya masomo zitarejea vyema.
I am one of those who does not live in a fantastic world. I'm very realistic. That's why I take one day at a time. For now, as long as these ones are safe, I feel safe with them. And God will not let this country go astray.
Aidha, ametangaza tarehe kamili za shule zote kufungwa na vilevile tarehe ya kufunguliwa tena kwa shule baada ya uchaguzi mkuu.
We are breaking again on the 6th of next month for elections, and we shall not open until 15th.
Wakati huo huo, ameonya walimu kutoruhusu siasa ndani ya shule, huku akisema kwamba siasa shuleni zitasalia marufuku.
There should be no political activity. In fact, even if I see a political van here, I will ask the police to tow them out. That's why we are with the county commissioner here. Unajua amevaa hiyo crown na police pia iko hapa. So children first.
Magoha amesema kuwa kaunti ya Kiambu imeafikia asilimia 50 ya ujenzi wa madarasa ya sekondari ya ngazi ya chini. Paul Njau, K24, Kiambu.